Ndugu katibu, taarifa nitakayoeleza tutaeleza kwa kifupi namna ambavyo kata yetu kutoka mwaka 2020 hadi 2023 na 24 walau mwelekeo uliopo na kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu katibu na ndugu mgeni rasmi, kata yetu ina vijiji vinne, ina jumla ya vitongoji 19 katika mfumo wa serikali. Lakini kata yetu ina jumla ya wakazi wapatao 30,313. Ongezeko hili limekuwa ni kubwa sana, watu wameongezeka na mji umebadilika. Ndugu mgeni rasmi, yako mambo ambayo tuliyatolea kama ahadi mwaka 2020 ambayo sasa tulitoa ahadi kwa wananchi, namna gani tunayafikia hayo mambo na namna gani tunayafikia hayo malengo. Yako mambo tumeyafikia kwa 100%, lakini yako mambo tunaendelea kuhakikisha kwamba tunayafikia. Jambo la kwanza, ndugu mwenyekiti na ndugu mgeni rasmi, tuliahidi kuboresha miundombinu ya elimu ili kuweka mazingira mazuri ya kufundishia na kujifunzia kwa kusaidiana na wadau na serikali. Ndugu mwenyekiti, napenda kukujulisha yafuatayo. Ndugu mgeni rasmi, 2020 tulikuwa na jumla ya shule za msingi 4, lakini leo 2024 tuna jumla ya shule za msingi 6. Ndugu mwenyekiti, katika kipindi kifupi zimeongezeka shule mbili za msingi. Shule ya kwanza ni shule ya msingi Kikuyuni, lakini shule ya pili ni shule ya msingi Kalungu. Hongereni sana watu wa Kaloleni. Pili, kuboresha mazingira katika vituo vya kutolea huduma katika huduma za afya na kwa kushirikiana na serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunaingia wananchi walikuwa na changamoto ya kupata huduma za matibabu na kilio kikubwa kilikuwa ni hospitali yetu ya wilaya. Tumefanikiwa, tunavyozungumza kwa sasa wananchi wetu wanapata matibabu kwenye hospitali yetu ya wilaya katika kiwango kinachoridhisha. Uongo ukweli? Kuna ambaye ametibiwa hospitali ya wilaya hapa? Hali ya matibabu ikoje? Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ni ishara tosha kwamba 2020 kulikuwa na changamoto, lakini leo 2024 huduma zinatolewa kwenye hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuibua vipaji vya michezo kwa vijana, tumehamasisha michezo hususan mpira wa miguu na kugawa mipira na jezi kwa vitongoji vyote na shule za sekondari zote na kuanzisha mashindano mbalimbali ya vitongoji ikiwemo ligi ya Mheshimiwa Diwani inayoitwa Kapingu Cup kwa misimu miwili mfululizo. CCM oye! Michezo oye! Na miongoni mwa mafanikio makubwa ya mashindano tuliyoyafanya kupitia ligi ya diwani, tulifanikiwa kuunda timu ya kata inayoitwa Mkwajuni FC. Na timu yetu hiyo ilifanikiwa kuingia kombe la FA na tukatoka hapa kwenda Dodoma kucheza mashindano ya FA dhidi ya Ruvu Shooting na tuliwafunga Ruvu Shooting goli 1-0 kwenye uwanja wa Jamhuri. Na tunapozungumza hapa timu yetu imepangwa dhidi ya Mashujaa. Juzi wamecheza Mashujaa na Simba. Sasa sisi baada ya wiki tatu tutakuwa Kigoma kucheza na Mashujaa dhidi ya Mkwajuni FC. Hapo vipi? Na watu wote tukae kwenye TV tuiangalie Mkwajuni FC. Ndugu mwenyekiti na mgeni rasmi, naomba kutoa shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha nyingi za miradi mbalimbali katika kata yetu ya Mkwajuni. Mwenyezi Mungu ambariki sana Mama Samia oye! Pili, ofisi ya mkuu wa wilaya Songwe ikiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya Solomon Itunda. Mkuu wa wilaya oye! Tatu, Philip Mulugo mwalimu mbunge wa jimbo la Songwe, tunamshukuru sana kwa ushauri na maelekezo yake katika kufanikisha miradi mbalimbali ya maendeleo. Mulugo oye! Kipekee na washukuru Chama cha Mapinduzi wilaya kikiongozwa na mwenyekiti Mabluki Mwaiswelo, katibu Hamisi Yusuf Mbogela, viongozi wa secretariat, vijana, UWT, wazazi na kamati ya siasa ya wilaya kwa ushauri, maelekezo, kwani wao ndio ukagua miradi kiwilaya. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Songwe, mambo mbalimbali yaliyofanikiwa tunatambua mchango wake. Ndugu mgeni rasmi pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa heshima na taazima, naomba sasa niseme asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa ushirikiano na kazi iendelee. Asanteni sana.